Siku chache tu baada ya ziara Rais William Samoei Ruto eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu, sasa mgogoro wa kisiasa umezuka kati ya viongozi wa eneo hilo ambao ni mbunge wa sasa Gathoni Wamuchomba na aliyekuwa mbunge Gabriel Kago. Na kulingana na Wamuchomba, amefokea ziara hiyo ya rais akidai kuwa kuna lengo kuu la kuwavuruga viongozi kwa manufaa yake binafsi, huku akisuta kutambuliwa kwa aliyekuwa mbunge wa Githunguri Kago na Rais Ruto mbele ya umati na kukosa kumtambua Wamuchomba. Kago pia amemkashifu Wamuchomba na utendakazi wake.
Mine is to see that whatever promise was given by His Excellency the President is done. One, mine is to do follow-up. Mine is to see that whatever promise was given by His Excellency the President is done. One project. And because I always saw in politics, that is the time I decided to engage the government and the President of the Republic of Kenya. And I have been pleading with the President to complete especially those projects that I started, one being Githunguri Level 5 Hospital, Ruiru Githunguri Uplands Road. We have Githunguri. When I started this brief, I said those are kicks of a dying horse. Was Gathoni there? Was she recognized? This is not the first visit the president is making in Githunguri constituency.
Rais kazi yake ni kuja analisimamisha Kago wa Lydia against Wamuchomba, anatuachia vita, anataka tulimane hapa. That is what he is doing. Na kama ni mtu wa amani, angekuwa ameniita mimi na Kago wa Lydia kama anataka kumtumia, amwambie viongozi simfanye kazi pamoja. That is what a father does in a house where people, siblings are fighting. Isn't it? Yes. Yeah, lakini kazi yake ni kuja anainua Kago, anaacha Kago wakilimana na Wamuchomba. Anaenda Thika, anainua Aris, anaacha Aris wakilimana na Wamatangi. Anaenda Lari, anainua. That is what he does. He wants Kiambu to be completely in conflict and social disunity. Ndio aingilie katikati kwa sababu anajua tukishikana kura zetu 1.2 zote tutapatia mtu mwingine, hatutampea.